Hiyo Mheshimiwa Rais, nilichoamua mie, najua nimepoteza vitu vyangu vingi, na hususan swala lile la kuuza kiwanja na kwenda kuchukua fomu, na ugomvi na mke wangu si mdogo.
Naam.
Kwa hiyo nikasema hapa sasa nauza roho yangu. Wengine wale mheshimiwa, roho hairudi, kwa sababu mara ya kwanza chama pinzani ilikuwa tunagombaniana wananchi, lakini sasa hivi kila tukizidi naona sasa wacheza na roho yangu, wanaitaka roho yangu. Nakumbuka kwamba kile kidogo ambacho mimi nimekitoa Mheshimiwa Rais, nimeuza kiwanja cha mke wangu kwa ajili ya kuchukua fomu hii ya urais. Kwa hiyo kilichokuja kutokea ni kwamba sasa wanataka waniue. Bora mimi nisamehe urais kabisa.
Usamehe urais tena.
Kwani nipo mheshimiwa nimechanganyikiwa ubunge?
Usiwe na jazba, usiogope, usiwe na hasira. Haya ni mapambano. Unatakiwa uwe na subra. Jambo lolote lile ambalo la kutafuta maisha yako na wananchi wenzetu, lazima uwe na subra. Umenifahamu nafikiri? Kwa nini uache njiani?
Ndio mheshimiwa.
Kwa nini? Kwa sababu yule bwana anatumia mapesa, eh? Kwa sababu wao wako hivyo wako vile. Ushauri wangu mimi, tupigane. Usirejeshe fomu, gombania kila kitu. Mimi nitakuunga mkono nyumba hadi nyumba. Umenifahamu bwana?
Ndio, ndio.
Uchaguzi au siasa sio pesa bwana. Siasa ni watu, na watu hawezi kuamua kukuchagua wewe bila kuwapitia na kuwaeleza ule ukweli. Sio uende ukawape fisha maharage, sio ukawape kitambaa cha nini, watie shilingi 10,000 elfu ngapi? Hapana. Umenifahamu? Wewe umeuza kiwanja cha mke wako kwa madhumuni ya kutetea wananchi wako katika jimbo letu.
Ndio.
Usiache kabisa. Ushauri wangu mimi nakushauri, gombania, pigania haki yako. Unamfahamu bwana?
Ndio.
Vile vile mimi nimekuchagua wewe kijana ambaye nimekuamini kabisa, ugombanie katika hili jimbo. Sasa ukisema kwamba wewe unarudi nyuma, unaacha ubunge, una hasira, sikufahamu wala sikuelewi. Nani mimi nitamtafuta sasa hivi wa kumweka sehemu ile ambaye kama wewe nani nitampata?
Hakuna, hakuna. Hakuna.
Ushauri wangu mimi, nasaha zangu, usiogope kitu.
Ndio kweli mheshimiwa. Nashukuru sana kwa hayo mazuri ulionipa. Na mimi kwanza mheshimiwa, siachi ubunge. Siachi kabisa.
Nimefurahi sana kusikia.
Usije ukampa mtu. Mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu, nitajitahidi maneno yako ya ujasiri kwangu ulionipa kuyafanyia kazi. Halichukui jimbo hili.
Naam, vipi mheshimiwa mwakilishi? Karibu sana.
Asante sana.
Leta maneno.
Mimi nimesikiliza wito.
Ah, okay. Kuhusu masuala yetu yale. Mimi naamini unafahamu kila kitu.
Yeah, elewa. Na naamini mambo mazuri.
Ya, na hivyo ndivyo nilivyo.
Barabara.
Mimi kwenye maya zangu sitaki mambo ya kipumbavu. Sitaki ngedere gendere kama wale kunipitia pitia kabisa kwenye anga zangu.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu wanashindana na pesa, wakati wao wenyewe wanajua kwamba hali zao haziwaruhusu.
Hilo ni kweli.
Sasa wanataka kushindana kama ilivyo mbuzi na kamba. Jani la kule, wakati kamba yako wewe ni fupi huwezi kulifikia. Hasa wanalazimisha lazima wafike. Haya ndio yatakayowakuta.
Sasa mheshimiwa mwakilishi, unajua nimefanya hivi kwa makusudi kwa sababu naamini bila kumtendea hivi yule jamaa naona alikuwa anakuja spidi sana.
Vibaya.
Spidi sana.
Na tungeathirika.
Kwa hiyo kwanza tumekata makali ili apate hofu. Naamini hatarudia tena upumbavu kama ule.
Sasa kuna kitu kimoja. Unajua vijana wamefanya kazi nzuri sana.
Haya, nalitambua.
Unifahamu eh? Na kama wamefanya kazi nzuri kwa ajili ya maslahi yetu, na sisi tuwaangalie.
Nishalitambua mheshimiwa mwakilishi unazungumzia fedha. Hapa wamefika. Sisi tunachojali ni jimbo. Masuala ya fedha wao wala sijali. Hapa zipo nitawapiga maradufu mimi.
Sasa nikupe ripoti mpya sasa. Kutokana kwamba hichi kizingiti tayari tumeshakizuia. Mimi tayari nimeshazungumza na Bwana Sheha. Bwana Sheha kashapanga kila kitu kuhusiana na masuala ya mkutano. Kwa nadhani kila kitu kipo sawa. Kilichobakia sasa hivi ni kutiririka tu.
Okay, hilo halina wasiwasi. Kwa hiyo kila kitu umeshaonana, umeshazungumza, umeshapanga kila kitu.
Kila kitu kipo sawa.
Basi hilo nafikiri halina tatizo. Sisi cha msingi ni kusubiri siku ifike, tukaandaa na sisi yale mazingira yetu, Tukafanya lile ambalo kwamba linahitajika lifanyike.
Haya jamani, jamani, sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Zindua oye! Zindua oye! Mtampa kura mbunge! Mtampa kura mbunge! Haya, tusikilizaneni jamani. Vijana safi. Kina mama. Haya, jamani, nimepewa dakika chache tu nimkaribishe mbunge. Kwa vile nipo mwenyekiti wa muda hapa kidogo, lakini nitamkaribisha mbunge wangu uendelee na ajenda zetu. Karibu mheshimiwa mbunge.
Zindua oye! Zindua oye! Zindua oye! Asanteni sana wananchi. Nashukuru sana, nashukuru tena sana sana sana. Leo hii kufika hapa kujumuika na nyinyi kwenye mkutano huu wa mwisho kabisa wa kampeni zetu kuu. Sawa sawa. Kuna mambo mengi kama vijana tunahitajika kuyatenda ambayo kwamba ni mazuri, ambayo kwamba tunaweza kuyatumia hapa na kesho. Barabara lazima tuipige lami, lakini pia barabara hii nataka niiweke mithili ya carpet ndani ya nyumba. Lakini pia najua vijana mnahangaika kuhusu mambo ya kucheza mipira hii, si ndio? Kwa hiyo nimekuja na mikakati maalum. Kwanza, ligi zetu za jimbo lazima ziendelee.
Vijana oye!
Vijana tumeelewana? Ligi zetu za jimbo lazima ziendelee kwa sababu zilikuwa zimesita, lakini fedha ipo tayari, nimeshagizishia kapeti za uwanja. Tunataka kutengeneza miwanja. Naona miwanja haina nyasi, lakini nimeagizia nyasi bandia kutoka China, na sasa hivi kuna container 150 ziko njiani zinakuja. Sawa sawa, tutaweza kuweka nyasi bandia kwenye viwanja vyetu hivi, lakini pia tutatengeneza viwanja ambavyo kwamba ni international. Sawa sawa. Jambo nyingine, kila kijana lazima apate ajira. Kwenye utawala wangu mimi wa jimbo hili, kila mwana jimbo ambaye ni kijana, ukasoma usisome, ajira ni lazima. Tumeelewana? Na ajira yangu mimi, kama serikali wameweka kiwango cha chini cha mshahara 350,000, mimi nawaanzia wenyewe wana jimbo langu, zile 350,000 ya serikali mtabeba, lakini na mimi nitaweka 1,200,000 kwa ajili yenu. Sawa sawa. Lakini pia tusubiri kura. Wananchi, ninachowaomba, usipoteze kura yako. Nipigie mimi na mimi nitakutekelezea majukumu yako. Sawa sawa.
Naunga hoja, naunga hoja.
Hapana hoja, hapana hoja, hapa hapana hoja. Hapana hoja hapa. Hapana hoja, sasa mimi hapana hoja.
Wananchi wenzangu, huyu si mbunge wa kumchagua. Huyu hana imani na wananchi wake. Nani asiyojua kama mbunge huyu ndo alihusika na kumteka mbunge Makame?